Yes, bwana, kama ambavyo tuliweza kukueleza ya kwamba ZUCHU ameelekea Dubai ambako yupo nguli wa muziki wa Bongo Flava, na hilo lilikuwa limepangwa baada ya Simba kuweza kutoka UK moja kwa moja aliweza kuwasiliana na mpenzi wake huyo ambaye watu wengi waliamini kwamba hawapo sawa kwa namna moja ama nyingine kutokana na yale yote ambayo yalikuwa yameendelea. Sasa kubwa kuliko ni kwamba wawili hao baada ya kukutana, kama ambavyo tunatambua toka siku ya Valentine, wawili hao hawakuwa pamoja, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava tunatambua wote kwamba aliweza kumtumia barua ZUCHU ya kwamba wakikutana basi watatumia muda wao mwingi sana kuweza kuspend pamoja, na hivyo jambo hili kwa namna moja ama nyingine wameweza kulifanikisha. Mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo yamezidi kuwa mazuri na mambo yanazidi kunoga siku hadi siku. Ukitazama wawili hao baada ya kukutana, ZUCHU anakwambia kama kuna mtu alikuwa anatamani waweze kuachana basi atasubiri sana, acha waenjoy, acha wale raha. Hakika nakwambia ZUCHU anaenjoy kweli kweli, kwa sababu ndivyo ambavyo yeye mwenyewe anazungumza, lakini anakwambia asilimia kubwa ya marafiki zake wamekuwa ni moja ya watu ambao wanapenda yeye aweze kuachika na Diamond, maybe wanaitaka nafasi hiyo, lakini Mzanzibari huyo anakwambia amejikamilisha vilivyo, na hivyo atafanya mambo yake vizuri kabisa. Na hivyo leo hii wanakwambia ni usiku wa deni. Kwa nini usiku wa deni? Moja kwa moja watu wazima wamekwisha elewa kwamba ni nini ambacho ZUCHU alikuwa anamaanisha, kwamba leo hii atadili na mumewe huyo mpaka aweze kueleza kwa nini alitaka kumwacha na kuweza kulilizi ile leta ambayo ilikuwa na ujumbe mkubwa sana. Kiupande mwingine, ZUCHU ameweza kupewa zawadi yake. Jamani, mambo ni mazuri kweli kweli. ZUCHU kakabidhiwa zawadi yake, hii ikiwa ni moja ya kwamba nisamehe baby kwa kile ambacho niliweza kukiandika katika mitandao mbalimbali ya kijamii kilichokuwa kikihusu mahusiano yetu, lakini ZUCHU ndio alianzisha kwa kusema kwamba yupo single. Sasa mambo ni mengi, muda ni mchache, na nguli wa muziki wa Bongo Flava amefanya jambo kubwa. Kwa nini? Ameweza kuchukua apartment ambayo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba watatumia muda mwingi sana kuweza kuspend huko Dubai, na hii si mara ya kwanza kwa Diamond kuweza kufanya hivyo. Hata wakati akiwa nchini Afrika ya Kusini mwaka jana aliweza kuchukua apartment pia. Tunatambua kabisa kwamba ana nyumba kule, lakini amekuwa akipenda kutumia apartment, na baada ya kukaa aliweza kumtumia tena tiketi mke wake ambaye ni ZUCHU. Yeye amekuwa akipenda sana kumuita hivyo, na alidai kwamba hata watu wengine waweze kumuita hivyo ili kuweza kujenga heshima. Baada ya kumtumia tiketi, ZUCHU aliweza kuelekea South Africa. Kwa hivyo jambo hili si mara ya kwanza ZUCHU wamekwenda kula bata. Mambo ni makubwa. Mange Kimambi alikwambia kama kuna mtu alikuwa akisubiri wawili hawa waweze kuachana, basi nampa pole pole, hakika ni pole kweli kweli, kwa sababu hili jambo linazidi kuwachanganya vichwa watu wengi sana. Mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yamezidi kupamba moto kwa upande wa ZUCHU. Mashabiki wake wanafurahi, kila mmoja anafurahi, wanafamilia wanafurahi kwa hiki kinachoendelea. Wakiwa chumbani huko Dubai, ZUCHU ameweza kuposti moja ya vitu muhimu kabisa, anakwambia usiku wa deni haukawi kuchwa. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.